Wale waliokuwa wanaulizia nafasi za kazi za MDA, sasa nafasi 160 zimeweza kutoka, na nafasi hizo ni mkadiriaji ujenzi daraja la pili, hii ni Quantity Surveyor Grade 2, hapa kuna nafasi tano. Lakini pia kuna mwandishi mwendesha ofisi daraja la pili, Office Management Secretary Grade 2, hapa nafasi 35, na afisa ardhi daraja la pili, Land Officer 2, nafasi 40. Fundi sanifu daraja la pili, upimaji ardhi, Land Technician Survey, hapa kuna nafasi 10, na mkufunzi ardhi daraja la pili, Land Tutor 2 and Land Management and Evaluation, hapa nafasi 15. Dereva daraja la pili nafasi 22. Mkufunzi ardhi daraja la pili, Land Tutor 2 Real Estate Finance and Investment, hapa kuna nafasi mbili. Lakini pia kuna mkufunzi ardhi daraja la pili, Land Tutor 2 Environmental Management, hapa kuna nafasi moja. Mkurugenzi msaidizi ardhi, Assistant Land Tutor 2 Land Management and Evaluation, hapa kuna nafasi mbili. Mhasibu daraja la pili, Accountant Grade 2, hapa kuna nafasi 10. Afisa ardhi daraja la pili, Assistant Land Officer, hapa kuna nafasi 15. Lakini pia kuna Health Assistants 2, hii ni mortuary attendant, hapa kuna nafasi tatu. Masharti ya jumla ni kwamba raia wote wawe ni raia wa Tanzania wasiozidi umri wa miaka 45, lakini kama wewe ni mwombaji wa shahada usizidi umri wa miaka 25. Kama wewe ni mwombaji usio wa shahada usizidi umri wa miaka 25, na kama ni mwombaji wa shahada usizidi miaka 30. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 6 Agosti 2026. Na kumbuka kuambatanisha barua yako ya maombi ya kazi pamoja na vyeti vyako. Barua hiyo elekezwe kwa Katibu, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, SLP 2320, Mtaa wa Mahakama, Tanganyika Road, Dodoma. Maombi yote yatumwa kupitia mfumo wa kielektroniki, yaani Ajira Portal. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya FEABOY, tafadhali bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kwa wengine wengi zaidi. Lakini pia join katika grupu letu la WhatsApp kuweza kupata PDF hii. Link ya kujoin ipo katika description ya video hii, na vile vile kuweza kutuma maombi haya ya kazi. Kama unahitaji msaada wote wa kutumiwa au kufanyiwa application ya maombi ya kazi, unaweza ukatucheki WhatsApp leo. Lakini pia kama una CV au unahitaji kuandikiwa barua ya kuomba kazi, tucheki WhatsApp, tutakufanyia kazi yako vizuri kabisa. Asante na karibu.